Leo tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema Wazungu na akili zao waafrica na Mungu wao. Wazungu na akili zao waafrica na Mungu wao. Hem, tuanze kwa maandiko, tufungue mlango wa 20 wa kitabu cha Zaburi, some mstari wa 7. Zaburi 20:7 Biblia inasema hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Nimewiwa au nimesukumwa kufundisha somo hili kwa sababu kadhaa kadhaa. By the way, tunawiwa kwa sababu sio kwa nguvu zetu au kwamba tunamhubiri fulani au tunambagua fulani. By the way, hili somo sio somo la ubaguzi. Na tutakuja kuona kwamba hawa wanaoitwa wazungu na akili zao na Waafrika wamo. Na akili zao wengi tu. Watu ungeweza kulibadili ukasema watu wa mjini na akili zao na utajiri wao na watu wa vijijini na Mungu wao. Wakati mwingine. Lakini tulibebe hivyo hivyo, wazungu na akili zao, Waafrika na Mungu wao. Nimewiwa, nimesukuma kusoma kufundisha somo hili kwa nguvu ya Mungu by the way. Lakini kuna vitu viashiria vivi vitatu vinakutuma, vinakusukuma. Kumekuwepo na picha za watoto wa Kiafrika dhidi ya picha za kwenye mitandao. Picha za watoto wa kizungu, watoto wa Kichina. Wa Kichina sina maana vitu fake. Naongelea watoto waliozaliwa na Wachina. Mimi naweza kusema watoto wa Kichina kwa maana ni mtoto lakini ambaye ana tabia za Kichina, Kichina fake. Watoto wenye damu ya Wachina. Watoto wa Wachina. Watoto wa Wajapani, watoto wa watu wote wenye kuamini akili zao, wakiwa wanaonyesha wale watoto wako kwenye karakana wanafanya vitu vya kiteknolojia, labda wanaunganisha umeme kwenye magari, wanaunganisha labda electronics kwenye labda kwenye circuit mbalimbali, labda vitu mbalimbali vya kitaalamu vya kiteknolojia. Alafu pembeni na wanaozionyesha zile picha sio watu wengine, ni Waafrika wenyewe wanaojaribu kidogo kujifanya wazungu nao, sawa? Pembeni wanakuonyesha watoto wa Kiafrika wameshika Biblia. Wanawaambia sasa mnaona. Mnaona hawa walivyo wapuuzi, hawa wana akili. Mwambie ni mara mia nishike Biblia kama ikinilazimu kutokushika electronics au umeme au vitu gani. Kama ingekuwa ni kuchagua kimoja wapo ningechagua hii Biblia.
Amina.
Picha za namna hiyo ni nyingi na zinawafanya Waafrika wajisikie uduni uduni fulani, wajisikie wapumbavu pumbavu fulani na wajinga wajinga fulani. Lakini sivyo ilivyo. Wewe mwambie Yesu alimwambia, bado niko najenga msingi wa somo, nitakuja kwenye maandiko mengi. Yesu anamwambia na haya ni maandiko. Yesu alimwambia Martha. Martha kwenye Luka 10 mstari wa 37 mpaka 41. Alimwambia Martha, Martha alimwambia Yesu akasema, Bwana, Yesu alikuwa ametembelea kwa hao madada wawili. Akasema, hivi kwa nini usimwambie huyu Maria mdogo wangu akaja kunisaidia mimi nahangaika niko nafanga. Maria yeye alikuwa ameganda kwa Yesu anasikiliza neno. Yesu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka kwa utumishi mwingi, teknolojia nyingi unakimbia nazo, unaenda kwenye mwezi, unahangaika nini, lakini umesahau kilicho kikubwa nacho ni cha msingi, Mungu wako. Anasema Martha, Martha, Maria amekuchagua, amekuzidi kuchagua fungu lililo bora. Huyu ambaye hakuwa anafanya chochote, anaonekana ni mzembe, anaonekana hajui, anachojua ni ka Biblia, yuko miguuni kwa Yesu, ndo Maria, ndo mtoto wa Kiafrika huyo, amechagua fungu lililo bora. By the way, nitakuja pia kusema hatukuitwa ili kusudi labda tusome Biblia peke yake au tusome, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Ndio hiyo neno la Mungu, ndio hizo Biblia. Na haya mengine yanakuja kama nyongeza. Twende huko tufanye nyongeza, lakini Ikitulazimu kuchagua kimoja, tuchague hiyo Biblia. Utasikia kitu kilicho ni sukuma kingine. Utasikia Afrika kumezidi makanisa, kama wingi wa makanisa yaliyoko Afrika kama ingekuwa ndivyo viwanda vya sijui vya nyuklia, si vya magari, si vitu gani, tungekuwa mbali. Kwa hiyo wanachotaka tusiwe na makanisa, tuwe na viwanda vya nyuklia na viwanda vya magari. Ni ujinga. Nani yuko pamoja na mimi? Hem, tuendelee katika hicho kinachoitwa ujinga wetu na Mungu wetu na huo unaitwa upumbavu wetu. Tuache hawa ambao wanapambana. Tungeweza kusema wazungu na sayari zao, Waafrika na kadunia kao wabaki hapo. Mungu aliyeumba mwanadamu akamweka kwenye uso wa dunia alikuwa na makusudi makubwa. Makusudi makubwa. Kuna kejeli nyingine unasikia Waafrika wanajifanya kushika dini kuliko wale waliowafundisha hiyo dini. Wewe mwambie hakuna aliye mzungu mwenyewe. Mungu nenda katafuta kwenye Biblia kama utasikia neno Uingereza. Lakini kuna Ethiopia. Na Ethiopia sio kusema kwamba ndio hii mipaka ilikuwa inaenda mpaka huko kusini, labda mpaka Tanzania. Kuna Libya, kuna Misri. Huwezi ukasikia kuna England, America, Canada, Japan na upuzi mwingine. Hapana. Kama ingekuwa dini ni Mungu aliwapa hao, tungesikia na majina yao wako huko. Na wenyewe waliletewa ni neema walipata. Watu waambie tunapata hili neno la Mungu sio kwa kustahili kwetu, ni neema ya Mungu. Na tukicheza na ile neema, Mungu anaiondosha na ipeleka ambapo anaitaka. Anasema watakapo wafukuza katika mji huu, kimbilieni katika mji mwingine. Mkienda katika nyumba mkapeleka injili, kama kuna maana amani, ingieni humo, mkae humo, mle vya humo. Kama hakuna, kunguteni mavumbi ya miguu yenu na ondokeni mwende katika nyumba nyingine walio tayari kuwapokea. Injili ndivyo ilivyo. Na Afrika hii inaonekana imeoza kwa dini na nini, hata kama kuna dini za uongo. Za uongo ili kusudi uweze kupata kitu cha uongo, si lazima kuwepo na ukweli.
Ndiyo.
Huwezi ukawa na uongo pasipo na ukweli. Na huwezi ukawa na nuru pasipo na giza, na giza pasipo na nuru. Na nimesikia maneno. Kwa hiyo ule unyonge unyonge, ule uduni uduni, Afrika ameachwa. Leo yuko katika vijiwe vya wasomi. Vijiwe vya wasomi ni kwenye mitandao ya WhatsApp. Siku hawahangaiki sana na mingine mingine sijui ya Insta na wapi. Na bado sina vitu. Viko vingi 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 vingi. Wanachokuwa wanajadili muda wote ni kuonyesha kwamba jinsi Waafrika walivyo wapuuzi, walivyo nyuma, wanahangaika na mambo ya dini. Mungu mwenyewe hayupo. Wenzetu wameshawekeza mpaka kwenye mwezi. Nani anasikia hili neno?
Amina.
Na ngoja nitangulie kusema hili somo mtu akilisikia anaweza kusema ni Waafrika wanajitahidi kubagua wazungu, labda kwa wazungu hawapo kale. Hapana, mtu yeyote ile anaweza kawa ni mzungu analishika neno la Mungu, ataingia kwenye ile kundi la huyu ambaye na Mungu wake. Na Mwafrika ambaye amejifanya ndo mwenye kuabudu akili zake, kuziabudu, akawa yuko upande wa yote, anaweza kawa ni kama ilivyo Myahudi na Myunani. Yeyote anayemgeukia Kristo haijalishi Myunani, yeyote atakayegeukia hii Biblia na neno la Mungu atahesabika kwamba ni mtu yuko upande wa Mungu, haijalishi rangi yake ya ngozi yake. Kama ni mzungu, kama ni Mwafrika, kama ni mwanjano, ni wa blue, rangi yote ile. Lakini kwa sehemu kubwa wanao jitanabaisha kwa akili zao sio kwa mambo ya Mungu ni hawa wanaitwa wazungu na rangi nyingine za namna hii. Nani amesikia ni neno? Kwa hiyo tunaona katika kitabu cha Zaburi mlango wa 20 kuna makundi mawili. Daudi anasema katika roho. Anasema hawa wao wako busy wanaongelea magari yao na teknolojia zao na farasi zao.
Ndio wokovu wao, ndio ulinzi wao, ndio matumaini, ndio makimbilio yao. Lakini anasema sisi tutalitaja jina la Bwana. Kama ni Biblia tutaishika hiyo Biblia. Acha watujulikane kwamba tunashika Biblia. Leo hii nakwambia ukiangalia katika jiografia ya dunia kama kuna katika bara ambalo watu angalau bado wanaendaenda kanisani ni kwenye bara hili jeusi. Bara la Afrika. Leo hii nasikia nchi ya Uingereza miaka 4 iliyopita nilikuwa nafuatilia taarifa. Taifa ambalo lilikuwa lilipoinuka, taifa Uingereza ilikuwa ni taifa lenye nguvu wakati fulani kama ilivyo Ufaransa na Ujerumani. Kwa wakati walipokuwa bado wana Mungu nyakati fulani. Walikuwa leo hii makanisa mengi Uingereza yaliyojengwa kwenye karne za 17, 18 huko walipokuwa bado wana Mungu. Sasa hizi yamegeuka, yamekuwa magofu, yamekuwa museum, yamekuwa nyumba za makumbusho, yamekuwa maposta posta, yamekuwa kumbi za starehe, kasino. Mungu hana thamani tena. Biblia zimewekwa kwenye vitabu vya makumbusho ya kihistoria. Watu wanaabudu teknolojia, robotics, artificial intelligence. Vitu vya namna hiyo. Akili mnemba, akili bandia. Ndio Mungu wao. Hao ni watu ambao Mungu wao ni akili zao. Hata kama tutakuwa na hizo akili. Watoto mnaonisikia, nini mkasome ujuzi huu mkaupate vizuri, lakini ujuzi usikae mbele ya Mungu wako. Kabisa. Nini kavisome hivyo vyote? Ili mradi tu visipotoshe vikataka kukuaminisha kwamba ndivyo muhimu kuliko neno, kuliko hii hapa Biblia yako. Hem tusome kitabu cha Isaya 31:2. 31:1 na 2. Isaya 31, kama ulikuwa kwenye Zaburi hauko mbali sana na Isaya, rudi kulia kwako utafika kwenye vitabu kadhaa, utafika kwenye Isaya. Isaya 31 Biblia inasema mstari wa kwanza. Hawa ni watu ambao Mungu alikuwa hana amani nao, hana furaha nao. Taifa lake. Mstari wa kwanza anasema ole wao wateremkao ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana, lakini hawamwangalii mtakatifu wa Israeli wala hawamtafuti Bwana. Mstari wa kwanza unatosha. Anasema hawa watu wako busy wanatafuta teknolojia zao, ujuzi wao, ufahamu wao, wanatumainia mataifa yenye nguvu. Leo hii kimuuliza Mwisraeli wa hapo Mashariki ya Kati, mlinzi wake mkuu, matumaini yake ni nani? Si Marekani? Sio Mungu. Anasema nyie mnatumainia Misri, taifa la kishetani, la miungu, lakini mmemsahau muumba wenu. Biblia yenu si chochote tena. Niwahi kusikia msomi mmoja anakuambia, hivi watu bado wanaamini kitabu kina miaka zaidi ya 2000 hakijafanywa mapitio. Yaani hakijawa revised. Nakwambia leo yuko na makanisa yanaandika upya Biblia kila itwapo leo. Kwa sababu mnapohubiri lazima nikae na King James karibu. Iliyotafsiriwa kwa mara ya kwanza mwaka 1611, 1604 mpaka 1611 haijawahi kubadilishwa maana. Kinachobadilika tu ni kukichapa upya kwa sababu kuna karatasi zinazeeka. Jumbe ni ule ule na ilitafsiriwa kutoka kwenye lugha ya awali ya Kigiriki ambayo imeshakufa. Sasa Wagiriki wafikisha hata Kigiriki hata kilichokuwa kinaongelewa Kigiriki kidogo naona sio hiki cha leo. Kwa lugha nyingine Mungu huhamisha ujumbe wake kutoka kwenye lugha inayokufa na kuipeleka kwenye lugha mpya ambayo inaweza kusikika. Hakuna jinsi ambavyo Mungu anaweza asiweke lugha neno lake katika lugha zilizo hai leo kama Kiswahili, Kiingereza na lugha za mbalimbali za makabila. Leo hii kutafuta Biblia hata ya kienyeji tu kwenye lugha yote unaipata. Ili kusudi wasije wakapata udhuru wasema mimi bwana nilikuwa sijui ile lugha sijaisoma sikwenda darasani. Mungu anasema si lugha ya mama yako aliyokufundisha baba yako. Tumetoka kusoma Isaya 31 watu ole. Mungu anaanza na neno ole wao. Haimpendezi Mungu. Yaani kuikanyaga Biblia, kuipiga teke, kuidharau au kufanya au vile vile kukaa kimya usiiguse. Uisemi vibaya, usemi vizuri lakini umeweka pembeni. Inakula vumbi. Mungu anasema ole wenu. Tulikuwa kwenye Isaya, turudi kushoto kuna Mithali. Mithali ni ushauri mzuri. Mithali mlango wa 3 pale. Mithali 3:5 mpaka 6 anasema hivi. Mithali 3:5 mpaka 6. Kama kuna mstari wa kuondoka nao naomba uondoke nao mstari. Mstari maarufu sana, mimi nakumbuka niliushika zamani mpaka leo. Anasema mstari Mithali 3:5 na 6 anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Unajua unaweza kusema nini? Usitegemee teknolojia yako. Leo hii wazungu wanategemea Mungu, wanategemea teknolojia yao.
Teknolojia yao.
Teknolojia na akili zao. Lakini neno la Mungu halitushauri hivi. Anasema wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Leo hii wasomi, tuanze na hawa wa Tanzania, wanatumia sayansi zao na PhD zao na degree zao si za aina gani ni muhimu kuliko Mungu wao.
Amina.
Lakini sicho Mungu alichotuita. Usizitegemee akili zako mwenyewe, katika njia zako zote mkiri yeye naye atayanyoosha mapito yako.
Amina.
Naweza nikasahau, ngoja niseme kitu kabla sijasahau. Naweza nikasahau, naona hakiko kwenye kumbukumbu vizuri. Dunia hii, mbele ya dunia hii, huko mbele kujako, kuna vitu vitatu vikubwa vinakuja vitatu. Kuna kuja njaa, vita na magonjwa makubwa kuliko haya mnayosikia yanaongelewa, si mpox ni kubwa, lakini yanakuja magonjwa makali kuliko kina mpox, kuliko akina corona. Njaa, vita na magonjwa. Wewe mwambie amani ya yetu sio kwa sababu tuna wataalamu wa kutengeneza barakoa. Barakoa haitakusaidia. Amani yetu sio kwa sababu tuna mitambo ya kutungua rocket. Amani yetu kama ni bara la Afrika, bili bara jeusi, watu wake wana rangi moja hawafanani na wengine wote. Naamini wakiendelea kusimama na Mungu wao katika udhaifu huo walio nao, ndio salama yetu.
Amina.
Ndio. Hivyo vitu vitatu vitaingoa dunia kabisa mizizi yake. Vita, njaa na magonjwa. Unasema vimeandikwa wapi? Viko vimeandikwa kwenye Biblia sehemu zote. Mathayo 24, Marko 13, Luka 21, Mathayo 7, Mathayo 10, Mathayo 10, Luka 17. Ufunuo yote. Wathesalonike wa pili, mlango wa kwanza wa pili zote. Na sehemu nyingi nyingine, hasa mlango wa pili. Na sehemu nyingi nyingine. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5. Vinakuja. Na akaniambia kwamba hakuna vita vinavyokuja wakati unasikia kiwango cha silaha zilizoko kwenye uso wa dunia.
Vipo.
Ni nani anaweza kuniambia kwamba hii dunia itabaki salama kwa kiwango cha ushoga kinachoenea duniani kama moto wa kiangazi? Alafu tegemee dunia yenye mahali salama. Nini wanasemaje? Dunia mahali salama pa kuishi. Hao wanakuambia dunia ni mahali salama pa kuishi. Ndio wanaotengeneza vilipuzi ambavyo vinaweza kuzunguka kipenyo cha dunia. Mzingo wa dunia, sio kipenyo. Mzingo wa dunia. Circumference of the earth. Tulikuwa tunasoma ule mstari nimesema kama unaweza kuondoka nao ondoka nao. Mtumaini Bwana kwa akili zako zote wala usitegemee Kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Atakunyoosha watoto wako, atakunyoosha njia zako na afya zako na maisha yako. Leo hii watu walio wengi wana afya zao wanaziangalia mikononi mwa Mungu au mikononi mwa bima?
Mikononi mwa bima.
Mikononi mwa bima. Nikwambie, mimi na bima lakini hata ungeniuliza iko wapi sijui. Nachukua muda sana mrefu kuitafuta. Mikononi mimi afya yangu naangalia mikononi mwa Kristo. Hivyo ni nyongeza. Lakini watu wamegeuza. Kristo anaweza akawa lakini akawa nyongeza ya bima. Ah, ndio sio?
Ndiyo.
Mikononi mwa mahospitali, kila hospitali ina hospitali ya rufaa ya mkoa. Kila mkoa una hospitali ya rufaa ya mkoa. Kuna hospitali sijui za super specialized, maneno makubwa makubwa kama zijengwe sawa. Tutengeneze wataalamu sawa. Lakini neno la Mungu, hii Biblia yetu iwe juu ya kila kitu.
Amina.
Na katika mioyo yetu ikiri hilo. Yeremia 9 anasema, leo kuna kupigana chenga maana tunatoka huku tunaenda lakini humo humo. Yeremia 9 23 anasema. Yeremia 9:20. Sema Bwana asema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi. Kwa lugha nyingine, ana Biblia. Unaweza kusema haya maneno, mwenye kujisifu asijisifu kwa sababu ameshanunua kiwanja Masi. Mwenye kujisifu asijisifu kwa sababu yuko anasomea degree ya robotics. Mwenye kujisifu asijisifu kwa sababu anaishi siji kwenye miji ya kitajiri siji, ajisifu kwa sababu ana Biblia, anaisoma na anamtumainia Mungu.
Amina.
Anasema na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye mema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Unajua, jifunze kumpendeza Mungu wako. Mungu anasema kinachonipendeza nini? Ni pale watu wanaponitumainia mimi. Korinto wa kwanza sehemu kadhaa kadhaa. Hem, kimbia kwenye Agano Jipya. Korinto wa kwanza mlango wa 8. Korinto wa kwanza mlango wa 8 anasema hivi. Korinto wa kwanza 8, mimi nishafika kule mstari wa kwanza tu anasema. Korinto wa kwanza 8:1 anasema hivi. Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kwamba sisi sote tuna ujuzi. Naomba usitize tu hiyo sehemu ya pili ya mstari wa kwanza. Kwamba sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi ndo nini? Ndo elimu. Ndo hayo ambayo watu wanajisifia. Ujuzi huleta majivuno. Nani anaweza kukubaliana na mimi kuhusu huu mstari unaosoma?
Ndiyo.
Watu wenye ujuzi wao wana majivuno, hawana majivuno makubwa.
Wanayo.
Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Upendo ni nini? Ndio hii Biblia. Mungu ni pendo.
Amina.
Na anapenda watu. Na neno lake ndilo, yani ndio uhalisia, ndio definition. Uwezo kutofautisha Biblia na Mungu na upendo, lakini ujuzi ni kitu kingine. Ujuzi hujivuna. Leo hii kila ukikutana na mzungu yeyote yule, mimi nimekutana nao wengi, nimeishi nao. Wana taswira kana kwamba watu wa Afrika wanaishi mashimoni. Wanaishi mashimoni, wana yani kama vile hawaishi vile kama hakuna hata hewa labda fulani. Kama majivuno. Nasema katika tulikuwa kwenye Korinto wa kwanza 8. Rudi kushoto kidogo kwenye Korinto wa kwanza hiyo kuna mlango mstari wa 3. Mlango wa 3. Anasema hivi, mstari ule wa 10 na 9 na 20 anasema maana Wakorintho wa kwanza 3:19. Wa kwanza 3:19 anasema maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa yeye ndiye awanasavyo wenye hekima katika hila yao, na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima ya kwamba ni ubatili. Wakati mwingine neno hekima linamaanisha, inaweza kumaanisha ujuzi, akili hizo, elimu, ni kitu kimoja hivyo. Anasema Mungu anapoangalia hekima ya wanadamu, ujuzi wa wanadamu, na mara nyingi ukiwa umemweka Mungu pembeni na neno la Mungu, hiyo Biblia hii, anasema ni ubatili na ni upuuzi. Vitu viwili vibaya sana, ubatili na upuuzi. Na anairudia, tulikuwa kwenye Wakorintho wa kwanza 3:19, twende kwenye Wakorintho wa kwanza 1:19. Ungeweza kuandika sehemu, kusoma sehemu nyingi, lakini usome mstari mmoja tu. Mstari wa 19 anasema, Wakorintho wa kwanza 1:19 anasema, kwa kuwa imeandikwa nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Neno la Mungu linasema ukishaweka mbele akili zako, ndio haya maisha unayasikia ya uzunguni uzunguni uzunguni. Anasema akili hizo Mungu anazikataa. Anasema Mungu akishazikataa wanaharibikiwa, wanaume wanaanza kuoana. Hapo Mungu hawakataa wakataa. Nani alishawahi kuona wanyama madume ndo yameoana? Lakini binadamu anaenda anaharibika kuliko wanyama. Yaani anawanyanga wanakuwa kama Nebukadnezar. Nebukadnezar alipojitukuza na ufahamu wake na utajiri wake na nguvu zake, anasema nitakufanya uende uwe nusu mmea, nusu mnyama kwa muda wa majira 7. Mpaka utakapomkiri Mungu utarudishwa kwenye kiti chako. Unashushwa, unaondolewa ufahamu. Wewe mwambie nchi ambayo ushoga una mpaka anakuja mea, anakuja nani, anasimama nao na yeye anakuwa mmoja wao. Alafu akitoka pale wanataka kutuambia wanaenda masi, wanafanya nini? Wale watu ni akili ambazo Mungu amezikataa. Kazikataa kabisa. Unakuta mwanamke kavaa shera na mwanamke mwenzake wamevaa shera, eti wako mbele ya mwanamke mwingine eti ndio mchungaji anawafungisha ndoa. Wote shera mbili. Hapo Mungu hajakataa kweli. Kakataa sio kidogo. Na nitakuja kufika huko. Hem, tuende katika vipengele. Kipengele cha kwanza, akili, ujuzi, teknolojia, elimu bila Mungu ni ubatili. Hicho ni kipengele cha kwanza. Tusome hiki kitu tulisoma kwenye somo la jana tulipokuwa tunasoma Zaburi mlango wa pili, tulisoma huu mstari tuliurejelea, lakini masomo haya yanakaribiana. Lakini yanaleta ufahamu tofauti kabisa au kiyasoma kila moja linakufundisha kitu kile kile lakini kwa undani zaidi tofauti tofauti. Anasema Mwanzo 11:3-8, sikiliza. Hebu angalia watu ambao akili zao Mungu amezikataa. Mwanzo 11:3 anasema hivi. Wakaambiana haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema haya na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Wewe wazungu wanataka kupanda mpaka kwenye sayari za Mungu. Na kujaribu kufika mpaka mbinguni. Hao watu wa Shinari hawa. Wa Babeli hawa. Ambao ndo akili hiyo hiyo ipo duniani ni roho yule yule. Kujaribu kumpinga Mungu, anasema Mungu amefanya hiki ngoja na sisi tufanye tu. Si yuko mbinguni, hem tutokeze mbele atatuona tushafika tumekaa sebuleni kwake. Kwa akili zao. Anasema wakaambiana haya na tufanye matofali tukayachome moto. Mstari wa 4 anasema akasema haya na tujengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa Nchi yote. Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Unaona watu wako na Mungu, wako kwenye mipango mmoja na Mungu. Yaani wanadamu wanaendelea na Mungu, wanasema mbona kama nasikia nyundo nyundo, hebu twende tuangalie. Kwenda kucheka nakuta mnara unapanda, unakaribia, unaenda kwake. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya. Ngoja niwaambie, leo hii kuna lugha moja na taifa na dunia moja. Chini ya kitu inaitwa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Mataifa. Na lengo ni moja. Hii tuliona kwenye somo la jana. Zaidi. Bwana akasema, tazama na watu ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno waliokusudiwa kulifanya. Mstari wa 7, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno yao wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi, wakaacha kujenga ule mji. Mpango wao Mungu akaubatilisha. Huko ndiko kukataa akili zao. Sema futika, tawanyika hapa. Ondokea hapa mara moja. Akawatawanya. Dunia iliyoungana dhidi ya Mungu. Kwa akili zao. Wanadamu wanajenga bila Mungu hata kujua. Biblia inasema sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo. Nataka tufanye vitu ambavyo Kristo kavitia tiki, kavithibitisha. Isaya 9. Isaya 9. Sikiliza watu wanaojaribu kutumia akili zao, wakajenga minara yao, wakajenga maroboti yao. Mungu tutafika kwenye vipengele kadhaa. Tutafika kwenye Isaya 9 anasema mstari ule wa 10 anasema hivi. Matofali yameanguka, lakini sisi tutajenga kwa mawe yaliyochongwa. Mikuyu imekatwa, lakini sisi tutaweka mierezi badala yake. Kwa sababu hiyo Bwana atawainua adui wa Rezin. Ni watu ambao walikuwa ni Wayahudi, walikuwa kama wamepishana lugha na Mungu. Kama leo Wakristo wengi wamepishana lugha na Mungu. Wanasema yake Mungu kama katunyima, tulikuwa tuna matofali, kama labda Mungu katunyima mvua ya kuweza kupata maji na kuya finyanga yale matofali na kuyafatua, basi tutatumia mawe. Tulikuwa tuna mikuyu, miti midhaifu dhaifu. Nyumba zetu labda Mungu analeta tetemeko sasa badala yake. Leo hii nasikia Japani kule wanapigwa matetemeko na Mungu sana. Ni taifa la ajabu kidogo. Wako wanafikiria kujenga nyumba ambazo tetemeko likipiga zile nyumba zinapaa juu. Dunia inatetemeka. Wakiona imetulia wanashusha nyumba yao. Ni kujaribu, lakini wanagombana nini na Mungu? Ni kwamba tu wamekataa. Wamekataa maelekezo yake. Ndio. Anasema mikuu imegoma, sisi tutatumia mielezi. Matofali si anayapasua, tutaweka mawe. Kama wanajaribu, wewe waambie hii kitu iko hata katika familia. Unakuta mume na mke wanashindana, huyu anaweka hiki anasema naweka hiki. Wewe unaweka hiki na mimi naweka hiki. Tuone mjanja nani. Jamani tuwe na tabia ya kuelewana. Ndio jamani. Amen. Lakini tuanze kuelewana na Mungu wetu kwanza. Mashindano hayana faida. Kusoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 15. Leo nikwambia uondoke na nini? Na mstari gani? Mithali 3:5 na 6, si ndio? Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kutoka 15 huu nao ulikuwa mstari mzuri wa kuondoka nao, lakini najua Kristo kubeba mistari miwili ndani ya siku moja wataitupa yote. Shika ule mmoja tu. Kutoka 15 nao ni mzuri, mstari wa pili mpaka wa 4 Biblia inasema hivi. Kwanza mstari wa kwanza sema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakisema, Wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya farasi na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunika, walizama vilindini kama jiwe. Naweza kuendelea na mistari mingi mingine. Tunaona kwamba Farao amesimama kinyume na mapenzi ya Mungu. Waisraeli ni wadhaifu, ni kama hivi vya Afrika ambavyo yani msaada wao ni Biblia tu peke yake, hawana msaada mwingine. Wao tu ni kumlilia Mungu na nini, Mungu akawako. Wanaenda wanakuta bahari ya Shamu, hawana cha kufanya, hawana mitungi, hawana teknolojia, ni watumwa, hawana chochote. Sana sana wamebeba vibuyu tu labda na nani na mitungi. Na wengeweza kuzama navyo. Mungu akamwambia Musa, weka daraja. Fimbo ya Musa ikawa daraja, maji yakakauka, wakavuka. Farao akasema sio wamevuka hawa hawana chochote. Sasa mimi navuka na magari yangu. Wao wamepita kwa miguu, mimi nakimbia. Wao sio wametumia masaa 10, mimi natumia dakika 15, robo saa. Alipofika ndani ya bahari penye kina halisi, maji yote yakaja yakafunika. Maji magari wala hayakuonekana tena. Kwa lugha nyingine kuna watu ambao Mungu wote ni wanavuja damu hao. Kuna watu Mungu amekubali, wanamtumainia Mungu. Kuna watu ambao Mungu amewakataa. Ninachotaka kusema ni kwamba akili na ujuzi, teknolojia kati ya Farao na wana wa Israeli nani alikuwa na teknolojia? Farao, si ndio? Teknolojia bila Mungu ndio kipengele kidogo tunachoangalia ni ubatili. Yale magari yasingeweza kuwasaidia. Maroboti na kwenda mpaka kwenye sayari za mbali na nini haitasaidia kwa kweli. Na sio na mpango wa kuchota maji ya duniani kuwapeleka. Sasa kwani si uyatumie ukiwa huku uanze tena kupambana kupeleka maji kwa sababu hayapo. Hakuna mbolea. Lakini akitokea kijimsomi cha hapa kilichopata ka PhD kama mkopo kwa sababu hukulijilipia, ulikopeshwa na wazungu hao hao. Anaanza na yeye kuingia mkumbo mmoja. Sisi tuna hivi serikali yetu ina mpango gani na kupata nafasi huko Mars sisi kwenye space station? Amna. Azwe kuna elimu na elimu. Sio kila elimu ni elimu. Elimu nyingine ni ushenzi. Okay, tuko tunaangalia vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza tulikuwa tunaona akili, ujuzi, ufahamu huu na hekima na teknolojia, nini za sayansi, elimu zote bila Mungu ni ubatili. Tumeona wana wa Misri wanabatilika, wanaharibikiwa. Tunaona watu waliokuwa na ujuzi kule Babeli, walikuwa na ujuzi wa kuweza kujenga mpaka kufika kwa Mungu, vitu vyote vikabatilika. Tunapotanguliza ufahamu wetu bila Mungu, tunatanguliza mbele ubatili. Nani mwenye kusikia maneno? Ndio, tunatanguliza ubatili na kuomba usitangulize ubatili mbele. Hem, tutoke kwenye hilo la ubatili tuje katika vitu ambavyo navyo ni vya kijinga ambavyo vinafanywa katika jina la akili ya mwanadamu. Ushoga ni kutegemea akili zako bila Mungu. Ngoja nithibitishe. Mathayo 19. Mathayo 19. Jamani, kama ukija hapa ukasikia joto au ukachoka, ufurahi sana. Nasema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mathayo 19 anasema Yesu anasema. Mungu atusikie, Mungu anasemaje na wanadamu anasemaje, tukubaliane, tuone. Mathayo 19 anasema hivi. Mstari wa 4. Akajibu, huyo ni Yesu.
Akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye ni nani? Ni Mungu. Aliyewaumba mwanzo, aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana mkewe na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena bali mwili mmoja. Kulingana na neno analofundisha Kristo, akilitoa katika Biblia, katika uumbaji wa Mungu Baba, katika uumbaji wake mwenyewe, anasema Mungu aliyofanya watu wawili waambatane mume na mke. Lakini leo hii ndivyo hekima za dunia za kishoga kwenye nenda, vitu vingine ni vigumu sana kuvisema bila kuona. Wanasema kuona ni kuamini. Kwenye miji na mataifa ya hao watu, nenda kuna miezi miwili kufika mwezi wa sita wanaita Pride Month. Mwezi wa kuna Kiswahili chake. Unaweza kusema kiburi lakini haita Gay Pride. Ni mwezi wa kutukuzwa ushoga kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Na yamkini naamini mashirika mengi yanatakiwa yapunguze kazi kwa sababu ni mwezi wa mapumziko. Watu kufurahia. Wamejipa neno linaitwa gay. Neno gay maana yake kwa lugha ya Kiingereza ya kawaida kabisa, maana ya msingi. Unajua kuna maneno maneno yanaenda na haribu mengine. Siku hizi unasikia fulani anatembea na fulani, ni neno lenye maana nzuri. Lakini zamani kutembea ni watu mnaambatana njiani. Neno gay hawa watu wa mashoga wanaoita magay. Lugha halisi ni sodomite. Kuna Kiswahili chake nimekisahau. Siku hizi wanaitwa wapenzi wa jinsia moja. Ni kajina fulani wapenzi. Hilo jina ni lenyewe hilo. Wapenzi. Hawa watu ambao wako wanaileta Sodoma kwenye uso wa dunia wanaitwa wapenzi. Kuna upendo hapo? Wewe mwambie, hivyo vyote vinatokana na akili ya mwanadamu na mara nyingi ikiwa imetokana na akili ya mzungu. Kabisa. Na Mwafrika naipokea kama zuzu. Jitu jinga jinga. Of course nawashukuru kuna baadhi ya serikali za mataifa ya Kiafrika. Kusikia rais wa Uganda na kumsikia Mugabe kabla hajakufa huko hajazeeka huko. Na baadhi wengine na hata katika mataifa hata Tanzania ni vitu ambavyo bado vinapingwa na tuendelee hivyo hivyo na zaidi sana. Tukazebuti. Tupinge kabisa. Tusiwe wale watu wanasema sitaki nataka. Lakini sio vizuri, ushoga sio desturi na baadhi sio swala la desturi, sio maelekezo ya Mungu. Unakuwa sitaki nataka. Sio lakini kakija kamsaada unapokea. Unaweka kibindoni. Kataa. Unajua jamani lakini wazazi washanizuia ndio. Kataa. Live. Wewe waambieni ni jukumu la kila mmoja. Mzazi na watoto wako na watoto nao walea vyote vile. Chungaji, makanisa kama yapo. Hapo napataga shida sana makanisa, ndipo udhaifu wa kwanza unapotokea na mamlaka na sheria na kanuni na mabunge. Hivi vitu vipingwe mpaka mwisho wa dahari kama tunataka kuwa salama mpaka mwisho. Vipingwe. Isitokee wakati wowote mambo ya ushoga yakaanza kupewa na wewe mwambie yanaanza kimzamzaha. Juzi juzi tu nimeona mtu mmoja msanii namba moja Tanzania, si anaitwa nani, mpuzi mmoja. Amevaa sketi. Hereni zenyewe ashazivaa, huu ni mwaka kama wa 20 nadhani. Sawa. Sasa shetani anaweza akaja akikufesa kione kama mnyama mkali kama simba. Akikufesi akaona uko thabiti, anasubiri anakuja wakati wa giza nyuma. Ndio chuya. Anatumia akiona sheria zenu ziko thabiti na nini, Anaingia anapitisha kwenye maimani makanisani. Leo hii kanisa kubwa la Wakatoliki sitaficha. Wako katika mchakato, wengine bado wanapinga, lakini kama baba lao alishasema utafanya nini? Wako katika mchakato wa kwa ndoa za mashoga siku ya kuzifungisha isiwe siku ya kufungisha ndoa za kawaida, ziwe siku tofauti. Ni nini sasa? Ni kama ile mtu anasema mimi sili kitomoto na kunywa mchuzi wake. Kesho utakila. Si kama mnafungisha Jumamosi au wawekee Jumapili jioni, Jumatatu usiku gizani. Lakini yote katika yote, tuwe tumeokoka, tuwe tuokoka, tuwe tunampenda sana Mungu, atumpende Mungu kwa ajili tu ya nafsi zetu. Ushoga upingwe kwa kila namna, ndio salama ya huyu mtu mweusi ambaye hana msaada mwingine mkubwa sana, ni Mungu wake. Sehemu yote ambapo ushoga umeshamiri, wewe kwambie Mungu hufutika fyu. Ondoka. Biblia inasema Mwanzo 18:20 inasema dhambi, Mungu akasema dhambi za Sodoma zimekuwa nyingi, zimefika machoni pangu. Wewe tunaweza kumuudhi Mungu, labda nchi ina rushwa, ina ubadhirifu, ina nini. Mungu anaweza akafumba macho. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 kuna wakati Mungu anaweza, lakini kuna vitu Mungu hata vifumbia macho. Vitu hivi vya kutumia akili zao na kuanza kuwa na mashoga yakawa sehemu ya jamii. Nina mambo mengi ya kusema kwenye hapa. Na hapo sijaenda kwenye sura ya mashoga maalum. Warumi mlango wa kwanza sijafika huko na wala sitaenda huko leo. Naongelea sehemu nyingine. Of course na Mwanzo 19. Mashoga ya Sodoma na Gomora. Tuko tunaangalia maeneo ambayo wanadamu upande huu watu wenye fahamu zao na akili zao na ujuzi wao wanatumainia akili zao kuliko Mungu. Maeneo ambayo leo hii itaonekana kama mwanaume kupandana mwanaume wenzake itaonekana ni mgunduzi wa kisasa, ni ukisasa, ni akili mpya. Mungu ni hii ya zamani, hii ya Mungu ni ushamba, ni kitu kimepitwa na wakati. Na kazi inakuja za namna hii. Ngoja tuende kwenye kipengele cha tatu. Haki za utoaji wa mimba ni kutegemea akili na kumpinga Mungu. Biblia inasema kusoma okay, naomba haya maneno nisiyasome kwenye Biblia, niyatamke mniamini. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza, mstari wa 4 mpaka 5. Yeremia anasema, Mungu anasema, anamwambia Yeremia anasema, tangu kabla sijakuumba tumboni mwa wazazi wako, mwa baba yako, mwa mama yako na babako, na alikujua nikakutakasa nikakutenga uwe mhubiri kwa mataifa. Yaani mtu mpaka anakuwa mwanadamu, Mungu alishakuwa na mpango naye kabla. Hebu niulize, mimba ina miezi miwili, unaichomoa na unataka kufanya haki kila mtu kinyume na hapo, huyo mtu anakuwa kama dikteta, mtu mbaya au nini na nini. Ni akili za Mungu, ni akili za mwanadamu.
Za mwanadamu.
Ni akili za mwanadamu. Ukiamua basi usibebe hiyo mimba, msibebeshane hizo mimba. Lakini leo hii katika falsafa za kizunguni huko, wazunguni huko. Nishawahi kuambia taifa kama Iceland. Taifa moja tukutu kweli kweli na watu hawajafika hata 400,000. Na kisiwa fulani. Siku ya Jumatano imefanywa siku maalum ya watu kuto kubugudhiwa. Kama ulikuwa kazini labda una kamimba kako au nini, unataka kwenda kuchomoa, ni siku maalum wala huombi ruhusa. Na usipoonekana hawakuulizi. Ni kila Jumatano mchana. Na ole wako kitokea hospitali ikatae labda au ni clinic au whatever, kukataa kukutoa hiyo mimba.
Kwa sababu serikali imetoa, imewekeza na hela za kuendesha utoaji wa mimba. Budget ipo. Nani kwa pamoja na mimi? Hizo ni akili na kumweka Mungu pembeni. Biblia anasema katika kitabu cha Galatia, anasema Paulo, mlango wa kwanza mstari wa 16 anasema hivi: lakini Mungu aliyenitenga, aliyenijua kabla sijaumbwa katika tumbo la mama yangu, akanitenga alipoona sababu ya kumdhihirisha mwanae kwangu, akisema kwamba Mungu hatutambui pale tunapokuwa tumezaliwa au tukiwa tumeshaanza kupiga mateke matumboni mwa wazazi wetu. Anatutambua mapema kabla hatujaumbwa. Hata ukitoa hii, hata kama ni mimba ya siku 7, wiki moja, umemuuzi Mungu. Ni akili zako lakini sio akili za Mungu. Hem, twende katika kipengele kingine. Uzazi wa mpango ni kuzitegemea akili zako na kumkataa Mungu. Tumesema ushoga, tukasema toaji mimba, tukasema hivi inaitwa uzazi wa. Na uzazi wa mpango unaenda na nini? Na uaji wa mimba vile vile. Moja wapo ni pamoja na kuzitoa. Moja wapo ni pamoja na kuziwekea mazingira ambapo zikikaa zinakosa pa kukaa, zinakutana na homoni ambazo sio za kawaida, zinakutana na vyuma kama kopa. Ili kusudi zikose pa kufanya zenyewe zijiondokee. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mapema kabisa kwenye uumbaji wa Mungu. Mungu anasema kwenye mstari wa 22 na mstari wa 28, anasema kwa habari za wanyama na hata mimea. Alisema kila mmea ulete uzae kwa kadiri ya aina yake. Akasema na wanyama waongezeke na wanadamu asema wazae na kuongezeka. Wanadamu leo hii. Leo juzi juzi nimesikia msomi mmoja, sitamtaja na wa wapi lakini wa humu. Kama Tanzania inataka kuendelea, lazima tuimarishe mbinu zetu, mipango yetu ya kudhibiti ongezeko la watu. Maana ni kutoa mimba na kuzuia uzazi na kuweka vipandikizi. Ni ushe. Alafu ana jina la Kikristo mpuuzi. Biblia inasema katika Zaburi ya 127 mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema watoto ni thawabu kutoka kwa Mungu. Hebu maana Mungu anaposema ni thawabu, ni thawabu ni kama zawadi, ni kama kitu chema Mungu anachotupa. Mara nyingi thawabu inatoka kwa Mungu, si ndio? Mwanadamu anasema mipango yetu ni kuzipinga. Hao watu wana akili moja na Mungu wao. No, haiwezekani. Unless nitakuwa kuna kitu sikielewi. Mwingine anasema alikuwa anasema zamani wakati dunia haijawa na watu wengi. Wewe mwambie. Niliwahi kutoa statistics au takwimu za mataifa mengi duniani. Hebu tafuta, chukua mataifa makubwa makubwa Afrika kama Algeria na Congo, hata nchi kama Tanzania. Maeneo ambayo yanakaliwa na watu hayafiki 10% mpaka 23. 20. Nasema yako wazi. Yanafuga wanyama, wale wanyama wanakuja kula watu. Nani yuko pamoja na mimi? Haki za watoto, haki za wanawake, mifumo inaitwa feminism, haki sawa ni kuzitegemea akili zako lakini sio mpango wa Mungu vile vile. Na nimetoa maeneo machache ambayo yanasumbua, lakini yako mengi. Ni kuzitegemea akili zako. Biblia inasema leo hiyo kama Ulaya mtoto akiamua anaweza kaenda kwa mzazi akasema kuna kitu ambacho kwanza nasikia kuna Marekani kuna kitu kinaitwa CPS. CPS ni Commission for Protection is whatever. Wanakuja huwezi kujua ni kama wanavyokuja wanaweza kuja watu wakaguzi wa kitu chochote. Wanakuja wanaingia huko mnaingia he. Wazazi ingia ndani, wanatoa nje watoto nje wanakaa nao. Ehe.
Tuambie, ulishawahi kupigwa na mzazi wako? Ndiyo. Alikupiga mara ngapi? Kesho haipiti wiki. Unaitwa kizimbani. Mtoto anaweza kwenda kumshtaki mzazi kwamba hajamfanyia kitu alichokuwa anakitaka. Nani anaweza kahisi kwamba hizo ni vitu vizuri vinavyopendeza Mungu? Sidhani, na haitakuwa. Mimi nasema katika kitabu mtu katika Isaya maeneo kadhaa kadhaa. Muda umeshaisha na mimi sipendi kuendelea sana, lakini wewe nigusa sehemu chache. Tuende kwenye Isaya. Isaya ni mistari Isaya 3. Yote tuko kwenye Isaya 3. Isaya 3 soma Isaya mstari wa 3:4 anasema hivi. Isaya 3:4 anasema, nami nitawapa watoto wa wamiliki na watoto wachanga kuwatawala. Ana maelewa maana Mungu anasema nitafika sehemu fulani. Si mnataka kunisikia, mnatumia akili zenu mnajitegemea Mimi watoto wenu watakuwa watawala wenu. Ndio watakuwa wenye mamlaka, nyinyi mtakuwa ni wapangaji katika nyumba zenu. Na mstari wa 12 anasema hivi, katika habari za watu wangu, watu waliopotoka na wasema, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu wa kuongozwa wa kukosesha, wanaharibu njia ya mapito yako. Hivi vitu ndio ndio haki za sawa, haki za watoto, haki za nini? Ni mapenzi ya mwanadamu, hayapo katika Biblia. Nimesoma mistari michache. Tuongeza tufanye somo la Jumapili. Na nishawahi kufanya somo la Jumapili. Tusome Mwanzo mlango wa 3. Niko na nafunga. Wanamaliza. Mlango wa 3 Biblia inasemaje? Hebu ngoja tuulize. Aliyesema huu mstari ni Mungu Baba. Anasema hivi. Mwanzo mlango wa 3 anasema hivi. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mmeo naye atakutawala. Mungu anasema mwanaume ndio atakuwa mtawala. Wanadamu anakuambia hapana, ni kinyume, ni akili zao. Inaweza ikasound vizuri, inaweza ikavutia vutia kwa mioyo iliyopotoka, lakini kitu alichokiadhimisha Mungu, hata kama kitakuja kikaonekana ni kizuri kiasi gani, kitakuwa kimekosewa. Kitakuwa kimekosewa. Na maneno mengine kama hayo. Na maneno mengine kama hayo. Ni magunduzi. Biblia inasema sehemu fulani, mstari sijui ni upanga sehemu gani. Biblia inasema Mungu amemuumba mwana mithali Mahubiri mlango wa 10 mlango wa 7 mstari wa 29. Mungu amemuumba mwanadamu, lakini mwanadamu amefanya magunduzi mengi. Mwanadamu mkamilifu, lakini mwanadamu akajigundulia mambo mengine ambayo yako nje ya mapenzi ya Mungu. Leo tumeona somo linalosema, ungeweza kusema wasomi na akili zao na sisi wengine na Biblia zetu. Wazungu na akili zao, Waafrika na Biblia zao. Wale watoto wa Kiafrika wanaoshika Biblia na wa kizungu wakawa wanapambana sijui na umeme na vitu gani na electronics. Waache iwe hivyo hivyo. Mimi na kwa shawa wenye Biblia wameshika kilicho bora. Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Jina lako litukuzwe, libarikiwe. Tunaomba baraka zako zikaambatane na sisi hadi tutakapokutana wakati mwingine, napo utakuwa pamoja nasi pia Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amen.